Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tupo katika kuelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Faida hii ndugu yangu Muislamu ichukue na ifanyie kazi. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ujira kutokana na jitihada zako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati naharan yuqalu lahu Rajab. Anasema uko peponi uko kuna mlango, uko peponi kuna mto, mto huo unaitwa Rajab. Inna fil jannati naharan yuqalu lahu Rajab, peponi uko kuna mto unaitwa Rajab. Anasema abyadhu ma'uhu kallaban, kama maji yake mto huo ni meupe kama vile maziwa. Wa ahla min al-asal, na maji hayo ni matamu kama vile asali. Mto huo uko peponi unaitwa Rajab. Maji yake ni meupe kama maziwa, maji yake ni matamu kama vile asali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man swama, anasema saqahu Allahu ta'ala min tilka nahar, anasema Allah subhanahu wa ta'ala atakunywesha maji katika mto huo. Katika riwaya al-Imam Tirmidhi anasema inna fil jannati naharan, peponi kuna mto unaitwa Rajab, maji yake ni matamu kama maziwa, kama asali, ni meupe kama vile maziwa. Anasema la yasqinahu Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomnywesha maji hayo illa man sawama Rajab, isipokuwa mtu atakayefunga mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa ukifunga mwezi mtukufu wa Rajab, peponi siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunywesha maji, saqahu Allahu Ta'ala min tilka nahar, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunywesha maji kutoka katika mto huo wa peponi ambao unaitwa Rajab. Kwa ukifunga Rajab siku moja tu katika siku 30, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunywesha maji kutoka peponi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ikapokea al-Imam Bukhari, na hii ndiyo faida kubwa ambayo inapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Usiache kufunga japo siku moja katika mwezi wa Rajab, Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu hizo insha Allah. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.